Karibu sana mwana sport wa AfroMedia, na hii ni Afro Sportline, na mimi ni mchezaji wako kiungo nambari 1 ambaye ninatuliza mpira kwa kichwa, ninaleta kifuani kisha ninatoa pasi kwa mguu. Na leo pasi yangu moja kwa moja naipeleka pale Berkane, mji ulioko kaskazini mwa Morocco ambao umepakana na bahari ya Mediterania upande wa kaskazini, mto Kisi na mkoa Oujda upande wa mashariki, mkoa wa Nador upande wa magharibi na mkoa wa Taourirt upande wa kusini, ambapo hapo sasa leo Jumatatu Twiga Stars ya Tanzania itashuka dimbani kupambana na Mali katika uwanja wa manispaa ya Berkane. Ndiyo mchezo wa kwanza wa timu zote mbili katika michuano ya 13 ya CAF ya mataifa ya Afrika kwa wanawake wa AFCON. Hapo jana ndugu zao DRC walichapwa goli 4-0 na Senegal. Nigeria ikianza vyema mashindano hayo kwa kuilaza Tunisia 3-0. Ni michuano ya wiki ya tatu nchini Morocco yaliyoanza Julai 5, 2025. Nchi 12 zinashindana katika makundi matatu ya timu 4. Afrika Mashariki inawakilishwa na Tanzania pamoja na DR Congo. Mali kutoka magharibi mwa Afrika na Tanzania ziko katika kundi C. Ni kundi linalojumuisha pia mabingwa tetezi Afrika Kusini ama Banyana na Ghana pia kutoka Afrika Magharibi. Mechi ya pili ya Tanzania itachezwa Alhamisi 11 Julai dhidi ya Afrika Kusini kwenye uwanja wa Honol mjini Oujda. Twiga Stars itahitimisha safari yake hatua ya makundi Jumapili Julai 14 dhidi ya Ghana kwa mara nyingine tena kwenye uwanja wa Berkane. Na ukifuatilia katika historia ya Mali ni kwamba Mali imewahi kufuzu kombe la mataifa ya Afrika wanawake kwa kuonyesha ubabe katika muda wote wa michezo ya michujo. Katika raundi ya kwanza ilimenyana na Jamhuri ya Afrika ya Kati. Mechi ya kwanza ilichezwa mjini Douala Septemba 22, 2023, ilimalizika kwa ushindi wa bao 7-2. Katika mechi ya marudiano mjini Bamako, wenyeji Mali walimaliza kwa kushinda goli 3-1 na kufikisha jumla ya mabao 10-2. Na katika raundi ya pili walimenyana na Guinea tarehe 29 Novemba mjini Bamako, walipata ushindi wa bao 7-2 na kukamilisha kufuzu mjini Conakry Disemba 5 kwa ushindi wa 3-0. Katika raundi zote mbili Mali ilifunga mabao 20 na kuruhusu 3 peke yake. Hii ni mara ya 8 kwa Mali kushiriki kombe la Afrika kwa wanawake. Matokeo yao bora zaidi kufikia sasa ni kumaliza nafasi ya 4 mwaka 2018 nchini Ghana baada ya kufungwa bao 4-2 na Cameroon katika mechi ya mshindi wa tatu. Miongoni mwa nyota wao tegemezi katika ufungaji ni Diarra huyu ambaye amekuzwa katika klabu ya FC Super Lions mjini Bamako. Mshambuliaji huyo alijiunga na Paris Saint-Germain mwaka 2023 ambako anacheza na nyota wengine wa kimataifa. Mchezaji mwingine tegemezi ni kiungo Aista Traore mwenye umri wa miaka 28 na kwa sasa anaichezea FC Flora 91 inayoshiriki ligi daraja la juu nchini Ufaransa. Inajulikana kwa ubora wake kwa kupiga pasi na uwezo wa kudhibiti mchezo. Na kwa upande wa Tanzania, Mali na Tanzania zinakutana katika hatua ya makundi michuano ya WAFCON kwa mara ya pili. Mara yao ya mwisho ni katika mashindano ya 2010 na Mali ilishinda goli 3-2 dhidi ya Tanzania. Wakati Mali wanashiriki kwa mara ya 8, Tanzania ni mara yao ya pili, mara ya kwanza ikiwa ni 2010 katika michuano iliyofanyika nchini Afrika Kusini. Na kwa mujibu wa mtandao wa michezo wa Sportskeeda, katika michezo 9 rasmi ya hivi karibuni Tanzania imeshinda 7 huku ikitoka sare mchezo mmoja na kufungwa mchezo mmoja, wakati Mali imeshinda michezo 4 kati ya 7 lakini imeshindwa kupata ushindi katika michezo mitatu. Tathmini ya CAF katika kundi C inasema Tanzania ambayo mara nyingi hupuuzwa imeonyesha maendeleo ya wazi katika miaka ya hivi karibuni kutokana na maendeleo ya wachezaji wake vijana na matokeo mazuri katika ukanda wa CECAFA. Hivi karibuni timu ya Tanzania imetwaa ubingwa wa mashindano ya wanawake ya baraza la vyama vya mpira wa miguu Afrika Mashariki ya Kati CECAFA mwezi Juni 2025 baada ya kuichapa Kenya bao 1-0 katika mechi ya mwisho iliyochezwa jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa taarifa mbalimbali ni kwamba Twiga Stars ilitwaa ubingwa huo huku ikiandika rekodi ya kutoruhusu bao lolote na ikifumania nyavu mara 13 katika mechi 4. Ni mashindano yaliyodhihirishika nchini Kenya, Uganda, Burundi, na Sudan Kusini. Hivyo ndivyo tunavyotamatisha habari zetu za michezo siku hii ya leo Jumatatu ya asubuhi kabisa, ndani ya kipindi hiki cha Afro Sportline. Hivyo basi wa Tanzania tuendelee kuiombea Twiga Stars ipate ushindi katika uwanja manispaa ya Berkane huko kaskazini mashariki mwa Morocco. Na bila kusahau habari hizi zinaletwa kwako nami kiungo mstaarabu nambari 1 ambaye ninapokea mpira kwa kichwa, ninaleta kifuani kisha ninatoa pasi kwa mguu. Bye bye.